Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu dhulma na madhara yake duniani na akhera. Dada zangu katika imani, yatupasa kwanza kabisa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutambua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kuwa waadilifu na ametukataza kufanya dhulma. Dada zangu katika imani, dhulma ni giza kwa mwenye kuitekeleza siku ya Kiyama na hatopata kheri itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Dhulma kadhalika, dada zangu katika imani, ni miongoni mwa madhambi makubwa ambayo yampasa Muislamu kuepukana nayo maishani mwake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Sura Ibrahim aya ya 34, innal insana ladhalumun kaffar, hakika mwanadamu yani ni dhalimu mkubwa mwenye kuzikufuru neema. Dada zangu katika imani, kadhalika imepokewa kutoka kwa Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abu Dhar radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale yaliyopokewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu amesema, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Wa fi sahihain an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala adh-dhulm dhulumat yawm al-qiyama. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu amesema, enyi waja wangu, hakika mimi nimejiharamishia dhulma kwangu na nimeifanya baina yenu pia kuwa haram. Na katika sahihi mbili kwa idhni ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhum ambaye pia amesema dhulma itakuwa giza siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, dhulma kwa namna zote zile ni kinyume na Uislamu ambao ni dini ya haki. Dhulma ni kinyume na sheria tukufu ya Kiislamu na inaambatana na shari iliyokatazwa katika Uislamu. Dada zangu katika imani, Uislamu, dada zangu katika imani, Uislamu umeharamisha kadhalika yani dhulma na kadhalika, yani umelaani Muislamu mwenye kuitekeleza au kujihusisha nayo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuhusiana na hayo, ittaqu da'wata almadhlumi wa in kana kafiran fa innahu laysa dunaha hijab. Haya yanapatikana katika Sunan Abu Daud. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jihadharini na dua ya mwenye kudhulumiwa hata yani akiwa ni kafiri, kwani yeye si mdogo kuliko huyo. Na amesema Ibn al-Qayyim, Allah mrehemu, ametakasika Mwenyezi Mungu, macho ya wajane wangapi walilia, maini mangapi, yani maini yani mangapi ya mayatima yameugua, na machozi ngapi ya maskini yalitoka kwa sababu ya dhulma ya dhulma ya wenye kudhulumu. Kwa hivyo yani wataadhibiwa madhalim na Allah subhanahu wa ta'ala duniani na akhera. Dada zangu katika imani, kutoka kadhalika kwa Abu Bakar radhiallahu anhu ambaye amesema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min dhanbin ujdara an yuajjila Allah li sahibihi al'uqubata fi dunya ma'a yaddakhiru lahu fi al-akhirati min al-baghi wa qati'ati ar-rahim. Yani amesema kwa hakuna dhambi inayostahili zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuharakisha adhabu yake kwa mwenye kuitenda duniani kama dhambi ya dhulma pamoja na anachoweka akiba kwa ajili ya akhera. Ataadhibiwa huko akhera kwa uasi wake na kukata yani mahusiano na familia. Dada zangu katika imani, Dhulma husababisha chuki, dhulma husababisha husda, dhulma husababisha ugomvi kati ya watu na huleta migawanyiko katika familia na madhara mabaya kwa wasiokuwa na hatia. Kadhalika, dhulma hueneza maadili mabaya ya ushirikina, uwizi, mauaji, uharamia na hata uoga na dhana potovu katika jamii na familia. Dhulma, dada zangu katika imani, kadhalika ni tabia mbaya ambayo inazuia maendeleo na kuleta ufukara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran suratu Yunus aya ya 13, walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu waja'atuhum rusuluhum bilbayinat wama kanu liyu'minu kadhalika najzi alqauma almujrimin. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa yakini tumekwisha ziangamiza kaumu za kabla yenyu walipokuwa yani walipodhulumu, na waliwajia mitume wao kwa ishara zilizowazi, lakini hawakuwa wenye kuamini. Ndio yani kama hivyo tunavyowalipa watu wakosefu. Dada zangu katika iman, dhulma husababisha adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat An-Naml aya ya 52, fatilka albuyutu khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika laayatan liqaumin ya'lamun, basi hizo nyumba zao ni tupu kwa sababu ya walivyodhulumu. Hakika bila shaka katika haya ipo ishara kwa watu wanaojua. Dada zangu katika imani, dhulma kadhalika huondoa neema kwa kila kitu katika jamii. Anasema Wahab ibn Munabbih, iwapo yani mtawala atakusudia kufanya dhulma au kutenda hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala ataweka upungufu kwa watu wa ufalme wake au raia wake katika masoko, katika mazao na kila kitu kingine. Na kadhalika anasema Mujahid, pindi dhalim atakaposhika madaraka akafanya dhulma na ufisadi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atazuia mvua kwa ajili ya hayo na mazao itaangamia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hapendi ufisadi na madhalim, yani na dhalim atalipa kwa mali zake duniani kabla ya akhira. Dada zangu katika imani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alikuwa akijikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhulma, kwani imepokewa katika Sunan Abi Daud na wengineo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema, Allahumma inni a'udhu bika min alfaqr wa qillati dhillati wa a'udhu bika min an adhlima au udhlamu, yani ewe Mola wangu, najikinga kwako kutokana na umaskini, kutokana na unyonge, na najikinga kwako kadhalika kutokana na kudhulumiwa au kudhulumu. Dada zangu katika imani, Uislamu yani unawataka Waislamu kutodhulumu na kutosaidia au kuwaunga mkono madhalim katika dhulma yao. Quran tukufu hailani tu yani madhalim, bali inawalani pia wasaidizi wao na wafuasi wao ambao wanawakilisha yani zana zinazotekelezwa dhulma ya madhalim kwa njia moja au zile vyombo wanavyotumia katika kufanya ile dhulma kwa njia moja au ni nyingine. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, unsur akhaka dhaliman au madhluman. Faqala rajulun ya rasulallahi ansuruhu idha kana madhluman au afaraaita idha kana dhaliman kaifa ansuruhu? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tahjizuhu au tamna'uhu min adh-dhulma fa inna dhalika nasruhu. Rawahu al-Bukhari. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani mnusuru ndugu yako akiwa dhalim au akiwa mwenye kudhulumiwa.
Mtu akasema, ewe Mtume wa Allah, nitamnusuru akiwa ni mwenye kudhulumiwa, na je, akiwa ni mwenye kudhulumu nitamnusuru vipi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzuie au mkataze asidhulumu, kwani kufanya vile ndiko kumnusuru. Haya yamepokewa na Imam al-Bukhari katika kitabu cha Ikrah na ni hadith nambari 6952. Dada zangu katika imani, dhulma ni mbaya na ina mwisho mbaya, kwani balaa zote zinazowakumba yani wanadamu ulimwenguni sababu zake ni nini? Ni dhulma. Na siku zote anayedhulumu ndio huwa yani na mwisho mbaya zaidi, ambayo hupelekea kujutia majuto makubwa sana. Dhulma, dada zangu katika imani, ni ya aina nyingi, na miongoni mwa aina hizo za dhulma, kwanza kabisa ni nini? Ni shirk. Hii ni aina ya kwanza ya dhulma, nayo ni yani kumshirikisha nani? Allah subhana wa ta'ala. Dada zangu katika imani, aina hii ya dhulma ni kubwa kuliko dhulma zote, na ni kwa ajili hiyo ndio ikawa usia wa kwanza wa Luqman kumuhusia mtoto wake, kama alivyosema Luqman kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Luqman aya ya 13, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Na wakumbushe Luqman alipomwambia mwanawe na hali ya kuwa anamnasihi, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa. Dada zangu katika imani, shirki imekuwa ni dhulma kubwa kwa sababu ni haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake wanamwamini na kumwabudu yeye peke, yani wamwamini na kumwabudu yeye peke yake, wale wasimshirikishe na yeyote yule katika ibada yake, na wamtii Mola wao kwa yani anayoamrisha na kuacha anayowakataza. Allah subhanahu wa ta'ala humtukuza kiumbe katika viumbe vyake akafanya sawa sawa na waja wake waongofu, yani akamfanya kuwa ni miongoni mwa waja wake waongofu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-An'am aya ya 82, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hapana shaka kwa wale ambao wameamini na hawakuchanganya yani imani yao na dhulma, hao ndio watakaopata amani na wao ndio walio nini, walioongoka. Dada zangu katika imani, ama kwa wale ambao watakuwa hawakuamini na wakachanganya yani imani yao na dhulma na ushirikina, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, na madhalimu amewaandalia adhabu iliyo kali kabisa. Dada zangu katika iman, ama aina ya pili ya dhulma ni kudhulumu haki za watu. Dada zangu katika iman, ikiwa dini ya Kiislamu ni dini ya huruma kwa wanyonge na ni yenye yani kuzinusuru haki zao na kuwakomboa kutoka katika kiburi na ujeuri wa dhulma na uvukaji mpaka wa wenye kiburi, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewaahidi madhalim adhabu kali kabisa katika aya tofauti tofauti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Ibrahim aya ya 42, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Wala msidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika na haya yani yanayofanywa na madhalimu. Hakika amewaakhirisha tu mpaka siku ambayo macho yao yatakodoka, yani siku yao ya mwisho duniani. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Hud aya ya 102, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalimatun inna Inna akhdahu alimun shadid. Na namna hii ndivyo inavyokuwa kutesa kwa Mola wako anapowatesa watu wa mji wanapokuwa wameacha yani mwendo walioambiwa. Hakika adhabu yake inaumiza na ni kali kabisa. Dada zangu katika imani, hakuna dini au mfumo uliotukuza mwanadamu na kuinua cheo chake na kuchunga haki zake na kulinda heshima yake isipokuwa ni katika dini ya nini? Ya Kiislamu peke yake. Na katika mifano tu ya haya ni ile iliyopokewa na Abu Darda radhiallahu anhu ambaye amesema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ibghuni duafaakum fa innakum innama turzaquna wa tansuruna biduafaakum, rawahu Ahmad. Yani anasema Abu Darda kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nitafutieni kupitia kukidhi haja za wanyonge wenyu, yani hakika mnaruzukiwa na kunusuriwa kwa sababu ya wanyonge wenyu. Haya amepokewa na Imam Ahmad na ni hadithi nambari 21731. Pia amesema Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika Quran Surat An-Nisa aya ya 40, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifaha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Hakika Mwenyezi Mungu hawadhulumu viumbe wake hata kitu kilicho sawa na uzito wa mdudu chungu, na kama likiwa ni jambo jema atalizidisha na kutoa ujira mkubwa unaotoka kwake. Pia akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran suratu Yunus aya 44, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawadhulumu watu chochote, lakini watu ndio wanaojidhulumu wenyewe nini? Nafsi zao. Dada zangu katika iman, ama aina ya tatu ya dhulma, dada zangu katika iman, ni mtu kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni yani mwa aina hii ya dhulma ni kuvuka mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya waja wake, ili kuepukana na vitendo vya haram na kufuata vitendo vya lazima visivyovuka mipaka aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, yani vitendo vya halali. Na yeyote yule atakayevuka ile mipaka, basi atakuwa amemwasi Mola wake, na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma yake kwa ajili ya waja wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 229, tilka hududullahi fala ta'taduha waman yata'adda hududallahi faulaika humudh dhalimun. Hii ndiyo mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi msiivuke. Na watakaoivuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio madhalim. Dada zangu katika imani, aya hii inawaonya Waislamu kuhusu ulevi, inawaonya Waislamu kuhusu kamari, inawaonya Waislamu kuhusu uzinifu na kuhusu dhulma, yani kwa dhuluma yatima au haki za wanyonge au na kadhalika. Aya hii yani inaonya Waislamu kuhusu ndoa na adhabu zake na haki zake, na kuhusu iman na mengineo mengi tu, kuwa atakayefanya haya atakuwa amevuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hatimaye atakuwa miongoni mwa madhalimu. Dada zangu katika iman, aina ya nne ya dhulma ni mtu kudhulumu nafsi yake mwenyewe. Dada zangu katika iman, mfano wa mtu kudhulumu nafsi yake katika Quran ni mfano wa Nabii Yunus alayhi salam alipoamrishwa na Mola wake aende kwa watu wa mji wa ulioitwa Ninawa katika nchi ya Iraq, lakini yani watu wake hawakumwamini. Aliwalingania, lakini watu wake hawakumwamini, na kwa hali hiyo akaondoka bila idhni ya Mola wake na kuwaachilia mbali watu wake, akihofia kuwateremkia adhabu ya Mola wao, na huku Nabii Yunus alayhi salam akiwa amewakasirikia. Kwa ajili hiyo yani akamezwa na samaki, na alipokuwa mwenyewe baharini baada ya ile jahazi aliyoipanda kuzidi uzito na kumwangukia yeye na kutumbukia baharini. Na Ndani ya tumbo la samaki alimwomba Mola wake amsamehe kwa sababu ya yeye kudhulumu nafsi yake, kama ilivyoelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Surat Al-Anbiya aya ya 87 hadi 88. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunji al-mu'minin. Na Dhannun, yani Yunus alayhi salam, alipoondoka hali ya kuwa amekasirika na akadhani ya kwamba yani hatutakuwa na uwezo juu yake, basi alipomezwa na samaki aliita katika giza la tumbo la samaki akasema, hapana Mungu isipokuwa wewe uliyetakasika, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Basi tukamwitikia na tukamwokoa kutokana na dhiki, na hivyo ndivyo tunavyookoa waumini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madhambi ya dhulma na tuweke mbali na dhulma na tujalie tuwe waja wema na atuongoze katika njia iliyonyooka. Shukran jazila wa barakallahu fik.